قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المنزه عن مكان وعن أوصاف الأجسام، المتعالي عن إدراكه العقول والأوهام، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد سيد الأنام، وعلى جميع إخوانه الأنبياء والمرسلين، وآل كل وصحب كل الطيبين الطاهرين، وبعد. اللهم يا ذا المعروف الذي لا ينقطع أبدا ولا يحصيه غيرك، فرج عنا ما أهمنا يا رب العالمين، واجعل نوايانا خالصة لوجهك الكريم، اللهم آمين. بسم الله ما شاء الله. Rasmi tunaanza kuingia katika mambo ambayo yanamlazimikia mtu kuyajua kwenye kitabu hichi Ar-Risalatu fi bayani aqidati ahli sunnati wal jamaa. Mtunzi Suleiman ibn Faqih ibn Ali ibn Bakr ibn Hammad ibn Faqih al-Ash'ari al-Maturidi ar-Rifai al-Qadiri anasema alwajibatu alqalbiyya, haya ni mambo yenye kulazimu yenye kunasibika na moyo. Kuna mambo ambayo ni lazima kuyafanya kwa kutumia moyo wako, na hapa mtunzi atatutajia baadhi ya hayo mambo ambayo inalazimu weye mukallafi, yani weye ambaye ushabalehe na una akili, weye inakulazimikia uyajue. Anasema mtunzi, famimma yajibu an na'malahu biqulubina, basi miongoni mwa mambo ambayo inalazimu tuyatende kwa mioyo yetu, miongoni mwa mambo ambayo inalazimu tuyafanye kwa mioyo yetu, alati dhikruhu, ni ambayo ni wenye kuja utajo wake. Kuna mambo ni lazima kuyafanya kwa viungo vyetu, kwa mkono ama kwa kutazama ama kwa kuzungumza na mfano wa hivyo. Lakini pia kuna mambo ni lazima kuyafanya kwa moyo. Mambo ambayo ni lazima kuyafanya kwa moyo ni mengi, kama vile alivyotaja kwenye kitabu kiitwacho Mukhtasaru Abdullah al-Harari na sherehe zake, kama vile kitabu cha Al-Qaulul Jali pamoja na Umdatur Raghib pamoja na kitabu Bughyatut Talib. Humu ndani ya kitabu hichi kataja mambo ambayo ni lazima kuyafanya kwa moyo, lakini hayo yanahusiana na tauhidi tu. Yale ambayo hayahusiani na tauhidi hajayataja, na hayo ambayo yanahusiana na tauhidi hajayataja yote. Akasema miongoni mwa ambayo inalazimu kuyafanya kwa mioyo yetu, alati dhikruhu, ni ambayo ni wenye kuja utajo wake, ni ambayo yatatajwa. Jambo la kwanza, al-imanu billah, kumwamini Mwenyezi Mungu ndilo jambo la kwanza ambalo inamlazimikia mtu kulifanya kwa moyo wake. Yajibu al-imanu billah, inalazimu kumwamini Mwenyezi Mungu. Wadhalika, na hilo la kumwamini Mwenyezi Mungu, bi an na'taqida biqulubina, ni kwa kuitakidi kwa mioyo yetu, yani ni kwa kufunga moyoni, kwa kufunga moyoni mambo yanayokuja mbele. Wanaatarifa, na kukiri, wanarda, na kuridhia, anna Allaha mawjudun, kwamba hakika Mwenyezi Mungu yupo, min ghairi shakkin fi wujudihi, pasi na kuwa na shaka yoyote kuhusiana na uwepo wake. Inakulazimikia uamini tena bila ya kutia shaka kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Hilo jambo ulifunge moyoni, uliweke moyoni lisikutoke. Iwe ni sawa sawa na unavyoamini rangi nyeupe ni rangi nyeupe na siyo nyeusi, Na iwe sawa sawa na unavyoamini kwamba rangi nyeusi ni nyeusi na sio kwamba rangi nyeusi ni nyeupe. Maana yake hili, hata akija mtu gani akakwambia hii rangi nyeusi hii mnayoiita nyeusi si nyeusi, hii ni nyeupe, bado humwamini. Hivyo hivyo kuhusiana na uwepo wa Mwenyezi Mungu na sifa zake, iwe ni kama hivyo, usiwe na shaka. Uamini moja kwa moja kwamba Mwenyezi Mungu yupo na usiwe na shaka kuhusu uwepo wake, na ukiri kuhusiana na uwepo wake. Ukiulizwa Mwenyezi Mungu yupo, ukiri kwamba Mwenyezi Mungu yupo, kwa sababu ukisema Mwenyezi Mungu hayupo, hata kama ulikuwa umekasirika ukasema hayupo, hata kama kwa masihara ukisema Mwenyezi Mungu hayupo, we tayari unahesabiwa umertadi, si Muislamu tena, unatakiwa urejee kwenye Uislamu kwa kutamka shahada mbili, na matendo mema yote uliyoyafanya hapo kabla yote yanaporomoka, thawabu zake zinakuondokea. Maana yake unaanza upya kwenye matendo mema, lakini madhambi yote ambayo uliyatenda hayafutwi. Madhambi hayafutwi, mema ndio yanafutwa ikiwa mtu amertadi. Ama ikiwa mtu alikuwa kafiri wa asili akaingia kwenye Uislamu kwa kutamka shahada mbili, huyu yanafutwa madhambi yake yote, halafu anaanza upya kuanza kuandikiwa mema na maovu. Inakulazimikia pia uridhie kwamba Mwenyezi Mungu yupo pasi na kuwa na shaka. Isiwe kama umelazimishwa ndio ukakiri kwamba Mwenyezi Mungu yupo, ukakubali kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Uridhie, uliitakidi hilo pamoja na kuridhia haswa, sio mwalimu tu amesema pasi na kuridhia. La, lazima uridhie kwamba Mwenyezi Mungu yupo, ulikubali hilo kwa nafsi yako bila ya kulazimishwa. Wadhalika, na hilo la kusema kwamba inalazimu kumwamini Mwenyezi Mungu pasi na kuwa na shaka yoyote, liqauli llahi ta'ala, ni kwa kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, yani dalili ya kwamba inalazimu kumwamini Mwenyezi Mungu pasi na kuwa na shaka yoyote, haitakiwi kuwa na shaka yoyote kuhusu uwepo wake, ni kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, afillahi shak, hivi katika uwepo wa Mwenyezi Mungu kuna shaka yoyote? Wanasema neno kama hili, aya kama hii inakuwa ni istifham inkari, ni neno linalokuja kwa sura ya kutaka kufahamu, lakini kwa njia ya kupinga. Siyo maana yake kwamba Mwenyezi Mungu anauliza hivi katika uwepo wake kuna shaka au hakuna shaka, la, bali maana yake ai, yani la shakka fi wujudihi, hapana shaka yoyote katika uwepo wake. Ni sawa sawa na mtu kukujia simu akakuambia ni buku, wewe ukamwambia hivi hili ni buku, yani ile simu ukaikamata ukamwambia hivi hili ni buku, maana yake unamuuliza, lakini siyo maana yake hujui kwamba hili ni buku au sio buku, bali unajua kwamba hili sio buku na hii ni simu, na unamuuliza kwa njia ya kupinga kwamba hivi unadhania wewe kwamba hii simu ndiyo buku? Maana yake hili siyo buku, hii ni simu. Hivyo hivyo Mwenyezi Mungu aliposema afillahi shak, hivi katika uwepo wa Mwenyezi Mungu kuna shaka yoyote? Hii ni istifham inkari. Maana yake hivi kuna ambaye anadhania kwamba kwenye uwepo wa Mwenyezi Mungu kuna shaka yoyote? Yani hakuna shaka yoyote kuhusiana na uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yakunu shakhsu muslima, wala hawi mtu ni Muislamu illa idha amana billahi min ghairi shakkin fi wujudihi, isipokuwa pindi akimwamini Mwenyezi Mungu pasi na kuwa na shaka yoyote kuhusiana na uwepo wake. Ili uhesabiwe wewe ni Muislamu, lazima uamini, ulifunge moyoni kwamba Mwenyezi Mungu yupo, kisha usije ukawa na shaka yoyote, isije katokezea siku ukaanza kutia shaka, hivi Mwenyezi Mungu yupo hayupo, ukaanza kutia shaka wewe mwenyewe. Hapo ukifanya hivi utahesabiwa wewe si Muislamu tena. Lakini kwa tanbihi ni kwamba baadhi ya wakati yanakuja mawazo bila ya wewe kutaka. Yakija mawazo bila ya wewe kutaka, Kwenye kukutia wasiwasi, Mwenyezi Mungu yupo au hayupo, haya yanasababisha na sheitani. Hapa hukufuru, lakini kwa sharti usije ukaridhia. Yani huo wasiwasi uliokujia kuhusiana na kuwa na shaka kwenye uwepo wa Mwenyezi Mungu, usije ukauridhia, wala usije ukaendeleza wewe mwenyewe kwa kutaka kuwa na shaka kuhusiana na uwepo wa Mwenyezi Mungu. Usije ukaendeleza, utakufuru. Unatakiwa ufanye nini? Unatakiwa hayo mawazo yachukie, kisha ujitahidi uyaondoshe hayo mawazo. Una malipo wewe mbele ya Mwenyezi Mungu. Yakija mawazo kama hayo, unatakiwa uyaondoe, useme a'udhu billahi wa birasulihi, ili uyaondoe hayo mawazo ya kukutia wasiwasi kuhusiana na uwepo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ambaye anakufuru ni ambaye yale mawazo yeye ndiye aliyeyasababisha, amewaza kwa kukusudia, sio kwamba amekuja mawazo bila yeye kutaka, bali amekaa akawa anawaza hivi, Mwenyezi Mungu yupo hayupo, akaanza kutia wasiwasi. Huyu ndiye ambaye anartadi, anatoka kwenye Uislamu kwa kuwa na shaka kuhusiana na uwepo wa Mwenyezi Mungu. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Innama, hakika si vinginevyo bali ni hivi. Neno innama ni adatu hasri, si vinginevyo bali ni hivi ambavyo Mwenyezi Mungu anazungumza. Almu'minuna, wenye kuamini, waumini, alladhina amanu billahi wa rasulihi, ni ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu na mjumbe wake, wamemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Thumma, kisha, lam yartabu, ay lam yashukku, yani hawakuwa na shaka. Neno lam yartabu maana yake lam yashukku, hawakuwa na shaka. Maana yake Mwenyezi Mungu anatufahamisha kwamba mtu hahesabiwi ni muumini, hahesabiwi ni Muislamu isipokuwa mpaka atakapokuwa amemwamini Mwenyezi Mungu na amemwamini na mtume, wala hajawa na shaka yoyote katika imani yake. Akiwa na shaka tu, huyu tayari anakuwa sio Muislamu tena, tayari huyu anakuwa ni kafiri, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameweka adatul hasri mwanzo. Innama, hakika si vinginevyo bali ni kwamba Muislamu ni huyo ambaye atamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake bila ya kuwa na shaka yoyote. Waman lam yu'min billahi, na ambaye hakumwamini Mwenyezi Mungu, au shakka fi wujudihi, au amekuwa na shaka kuhusiana na uwepo wake Mwenyezi Mungu, fahuwa kafirun, basi huyo ni kafiri. Waliyadhu billahi min dhalik, na kujilinda ni kwa Mwenyezi Mungu kutokana na hilo, yani kutokana na hilo la kufru. Tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na hilo la kufru. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atulinde tusiingie kwenye kufru hiyo ya kuwa na shaka kuhusiana na uwepo wake, wala tusiingie kwenye kufru ya kuwa na shaka kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ili mtu ahesabiwe ni Muislamu, lazima aamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo na asije akawa na shaka kuhusiana na uwepo wa Mwenyezi Mungu mtukufu, kwa sababu Muislamu ni ambaye ameamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo kisha hakuwa na shaka yoyote, na ambaye ameitakidi au amesema au ameandika kwa kuridhia kwamba Mwenyezi Mungu hayupo, huyu anahesabiwa siyo Muislamu, ameshatoka kwenye Uislamu, ni kafiri. Pia yule ambaye atakuwa na wasiwasi, hivi Mwenyezi Mungu yupo au hayupo, akaanza kuwa na wasiwasi kwa kukusudia, huyu tayari anakuwa ameshartaji ikiwa mwanzo alikuwa Muislamu. Huyu siyo Muislamu, ni kafiri. Pia yule ambaye ataanza kusita akasema mimi sisemi Mwenyezi Mungu yupo wala sisemi Mwenyezi Mungu hayupo, au akajiwekea moyoni kwamba mimi sisemi Mwenyezi Mungu yupo wala sisemi Mwenyezi Mungu hayupo, huyu pia anartadi. Na kuna neno hatari watu wanalitumia vizuri kutahadharisha.
Baadhi ya watu husema bora niamini mimi kwamba Mwenyezi Mungu yupo, ili ikija ikitokezea nimefika mbinguni ikawa Mwenyezi Mungu yupo, tayari imani yangu ni sahihi, niliamini kwamba yupo, kuliko kuamini kwamba Mwenyezi Mungu hayupo kisha nikafa nikaja nikafufuliwa nikakuta Mwenyezi Mungu yupo. Hii kuitakidi hivi mambo haya ni kufuru na kutoka kwenye Uislamu, ikiwa anakusudia kutia shaka kuhusu uwepo wa Mwenyezi Mungu kwamba pengine yupo au hayupo. Moja kwa moja kwa kusema mambo kama hayo au kwa kuliweka moyoni jambo kama hilo, anatoka kwenye Uislamu mtu, kwa sababu kumwamini Mwenyezi Mungu haitakiwi kuwa na shaka ndani yake. Unatakiwa uamini kuhusiana na uwepo wa Mwenyezi Mungu, wala usije ukawa na shaka yoyote kuhusiana na uwepo wa Mwenyezi Mungu. Ama ambaye yamekuja mawazo bila ya kutaka, bila yeye kukusudia, tumeshazungumza kwamba huyu hakufuru lau hatoyaridhia hayo mawazo ya kuwa na shaka kuhusiana na uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadha wallahu Subhanahu wa Ta'ala a'lam wa ahkam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi, walhamdulillahi awwalan wa akhira.
فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال.